Siku ambayo dokumenti zangu za usajili wa biashara yangu zilitoka rasmi, niliona mwanga mpya kwenye biashara yangu. Unajua, mimi nilianza kusajili biashara za watu kabla hata sijaanza kusajili biashara zangu, kwa sababu nilikuwa nafanya kazi kwenye ofisi nyingine. Then nilivyoacha kwenye ile ofisi nikaanza kufanya vitu vyangu, bado nikawa niko na ile kofia kwamba like I'm doing this kwa sababu nipo kwenye ofisi nyingine na nimeshazoea kufanya hii, lakini the minute nikasema no, I have to register mine, trust me, ina feeling ya kitofauti. The moment ambavyo nilipata dokumenti zangu mwenyewe, I was like yo, huu ndo mimi rafiki yangu. Ule ndo ulikuwa ni mwanzo wangu wa kunitia moyo. Nilianza kuona kabisa now I'm moving. Hata wewe rafiki yangu unaweza kuwa unafanya biashara yako kama vile unaiona kama haiendi, kama inaenda, unapambana na nini. Sajili kampuni yako, sajili biashara yako ikae. Yani zikitoka hivi document nakukabidhi rafiki yangu, ule moto utakaokuwa nao, utatafuta wateja, utatafuta pesa with confidence. Yani hamna sehemu ambayo mguu wako utaingia utakuwa unaogopa. Kama unahitaji kusajili kampuni yako na wewe, comment neno usajili, then nitakufikia popote ulipo, nitakusaidia kusajili kampuni yako au biashara yako, leseni na vibali na everything. Karibu sana.